Halo, karibu tena wiki hii katika Youth Liberty and Psychological Transformation. Ni katika kipindi chetu cha Youth Talk, na leo tutazungumzia mahusiano. Ziko aina nyingi za mahusiano, lakini leo tutajikita zaidi kwenye mahusiano ya kimapenzi, na niko na wenzangu hapa ambao nimewaalika, wako watatu, watajitambulisha wenyewe, na mimi ni Gerard Daud na utakuwa na mimi siku ya leo.
Mimi ni Rosie Ulomi, tutakuwa pamoja.
Ni Jafet George, tutakuwa pamoja.
Mimi naitwa Jacqueline Mlawa, tutakuwa pamoja katika mada ya leo.
Nashukuru sana. Tuanzie hapo hapo kwa Jacqueline, kwa sababu tunazungumzia mahusiano ya kimapenzi kwa siku ya leo. Mahusiano yani mada fulani ambayo kimsingi inaweza kawa ni ya kusisimua, ni sensitive sana, lakini ni vizuri kuizungumzia kwa uwazi, kwa sababu sisi ndio vijana na ndio tunao shape future ya mahusiano yetu yajayo. Labda tuanzie kuhusiana kwako, kwa upande wako, unafikiri ni yapi matarajio ya vijana ama ni yapi matarajio ama vitu ambavyo vinamfanya mtu aweze kuamua kuingia kwenye mahusiano?
Okay, kwa sababu mtazamo ipo tofauti, maana kila kijana anakuwa na mtazamo wake wa utofauti. Kwa hiyo mtu anapoingia kwenye mahusiano, mwingine anaingia labda kwa sababu ya kwamba amejisikia upweke, kwa anaingia. Kuna mwingine kwa sababu tu ya fedha, uhaba wa fedha, kuishi maisha magumu, kwa anajua kabisa nikiingia kwenye mahusiano then mambo yanaenda sawa. Mwingine ni kwamba tu anaona ni muda, ni wakati umefika wa mimi kuingia kwenye mahusiano. Kwa kama nilivyosema, kila mtu ana mtazamo wake wa kwa nini anaingia kwenye hayo mahusiano. Yeah.
Jafet, una cha kusema zaidi hapo? Anasema
Au labda cha kuongezea kwa upande wangu ni kwamba matarajio ya vijana ili kuingia kwenye mahusiano ni kwamba wengi wao, tukizungumzia kwa miaka ya hivi karibuni, upande wa wadada wanaingia katika mahusiano kwa ajili labda ya kupata kutimiza haja zao za msingi, swala la pesa, ambapo tunaona kwa sasa hivi kidogo uchumi unakuwa kidogo ni umekaa sio sawa kwa wasichana. Kwa hiyo wanaingia kwenye mahusiano ili kidogo waweze kupata uchumi wao uweze kuinuka, waweze kutimiza matakwa yao. So ni kama tu wanaingia kwenye mahusiano kwa ajili ya masuala mengine ya kifedha.
Mimi nafikiri kwa upande wangu kitu ambacho kinawafanya vijana kuingia kwenye mahusiano au matarajio yao inaweza kuwa ni mazuri, lakini kuna kitu kinaitwa njaa ya kupendwa. Wengi tunakijua. Kama dada ulivyosema hapo kwamba watu wanaingia na sababu mbalimbali, pesa, sijui wengine kutaka tu ile tu kujifurahisha nafsi kama tunavyoelewa, lakini matarajio ni mazuri, yanaweza kuwa mazuri, yanaweza kuwa mabaya, lakini kipo kitu ambacho kinamfanya mtu aingie kwenye mahusiano. Je, hicho kitu ni sahihi kwako au ni sahihi kwa jamii au ni wakati au ni wakati gani, au wewe unaona ni sawa, au kwa sababu ya pressure ya familia, jamii, au kwa sababu pia ni umri. Kwa hiyo mimi nafikiri yanaweza kuwa ni sababu nzuri au sababu mbaya.
Sawa. Labda swali jingine tujiulize, je, unapoamua kuingia kwenye mahusiano, maana yake kuna kitu unakitafuta, kuna thamani unaitafuta. Je, ile thamani ambayo unakuwa unaitafuta, ukiangalia kwa sasa hivi, je, kuna usawa? Je, kuna uhalisia kwamba labda umeingia kutafuta upendo, lakini labda yule unakutana naye yeye hawezi kukupa upendo, lakini anaweza kukupatia kitu kingine. Labda swali langu ni kwenye thamani ambayo tunaitafuta kwenye mahusiano, ndiyo ambayo tunaikuta siku zote, ama mazingira kidogo yanakuwa tofauti?
Okay, kwa upande wangu mi nadhani kitu kizuri ni mawasiliano. Kwa mfano, kama umeingia na mtu kwenye mahusiano, obvious kama tulivyosema, unaingia na mtu kwenye mahusiano, wewe tayari una matarajio ya itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Na yeye pia anakuwa na matarajio yake kwamba anaingia kwenye mahusiano yatakuwa hivi na hivi na hivi. So I think mkishakubaliana kwamba bwana, mimi na wewe tunaingia kwenye mahusiano, then that means kwamba kabla mjaendelea mbele itabidi expectations zenu muweze mkazungumza kwamba bwana, mimi na katika mahusiano I expect hiki na hiki na hiki, labda ana expect ndoa au na expect hivi na hivi, na yeye anakupa nani yake, ili iwe rahisi hata baadaye kwamba mtu anajua okay, kwa hiyo huyu ili niendelee kukaa naye it means lazima ni fulfill expectations zake. Kwa hiyo tunachofeli sisi kama vijana mara nyingi ni kwamba hamna ile communication ya kwamba ile tumeingia, okay, wewe mipango yako ni ipi, mikakati yako ni ipi, hatunaga yani haipogo hiyo hicho kitu. Kwa hiyo unakuta unaingia kule mwenzio na expectations zake na wewe una za kwako, alafu haziwi fulfilled kwa sababu yeye hajui, hamjawasiliana, hamjaongea ni zipi. Kwa hiyo Kama tulivyosema nani, I mean, mahusiano mengi hawafikii zile nani zao, I mean hizo matarajio yao kwa sababu hamna communication katikati yao. Lakini zile ambazo zina communication ndio unaona hata kukaa ndani ya mahusiano kwa muda mrefu zinakaa kwa sababu waliongea. Yeah.
Yeah, mi nafikiri kitu kingine hapo ni wajibu na haki. Wengi tunajua haki ni nini, si ndio hivyo? Lakini tunavyoingia kwenye mahusiano na hao wenza wetu, tunataka haki lakini hatujui wajibu wetu. Unataka kupendwa lakini huwezi kupenda. Unataka kujali, huwezi kujali. Unataka mtu akuthamini, akujali, lakini wewe hufanyi hicho kitu. Yaani sasa hivi mahusiano sasa hivi tunaita kama ni biashara. Yaani watu wengi wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu wanataka faida fulani. Faida yenyewe huo mtaji ambao ndio wajibu wa kuwajibika wewe huna. Yaani unataka tu upendo, usikilizwe, ufanyiwe hivi, utumiwe, lakini wewe kufanya ufanyaje? Ufanye chochote. Huna juhudi yoyote ya kurekebisha mahusiano. Kwa hiyo kimsingi mahusiano hayawezi, kama ulivyosema kwamba mahusiano hayawezi kwenda mbele kwa sababu wengi tunataka haki lakini wajibu wetu ni sifuri.
Oh, ni kweli kabisa. Mahusiano ya siku hizi, wengi tunaingia kwenye mahusiano kwa lengo la kupata vitu vingi, lakini niweze kuzungumzia kwa upana kidogo. Mahusiano sasa hivi sio kama mahusiano ya miaka ya zamani, miaka ya 90 ile. Mahusiano ya zamani unapata mpenzi, anakuandikia barua, una share love, unaona mambo yanamenyoka. Lakini sasa hivi umemtongoza leo, jioni anakutumia nini screenshot ya iPhone 15 Pro anataka kumnunulia, lakini hiyo inakuwa sio sawa kwa sababu kipato kingi cha vijana siku hizi kipo chini. So unakuta mwanamke ana expect kwamba mimi nimepata mwanaume awe na gari, matarajio yake, mwanaume ambaye ni handsome, mwanaume ambaye ataweza kumtoa lunch, ataweza kumpeleka zile lote za Dubai. Na in short ni kwamba wanaiga yale maisha ambayo tunaona kwenye social networks kama Instagram. Tunaona wale ma love influencer, couple influencer wanavyoenda zile wanasema wana travel kwenda Zanzibar, wanakula vyakula vizuri, wanapiga picha. So na binti anakuwa na prefer kwamba mimi nikipata mwanaume wangu kwanza cha kwanza awe ni handsome, ana pesa, anaweza kunihudumia, anaweza kunipeleka pale Mlimani City nikaenjoy, nikala zile ni wanasema pizza burger. Lakini kiuhalisia ni kwamba unajiuliza sasa, yule binti anataka sifa zote hizo, je, yeye analeta nini mezani? Unakuta hamna kitu anafanya. Lakini pia upande wa wanaume, kwa mfano kama vijana, unakuta unatarajia kupata mwenza ambaye unataka mwenza ambaye ni mzuri, ana sifa au ana tabia za kama za Bikira Maria ambaye labda tuseme ni nini binti ambaye hana ex, sio? But wewe mwenyewe unakuwa hauna hizo sifa. Unamtaka mpenzi ambaye ni kama Beyonce, lakini wewe hauna hizo sifa. Kwa hiyo mimi ni washauri vijana, unataka mpenzi kama Beyonce na wewe uwe kama Jay-Z, lakini sio kuwa kama Jay Joker.
Ah, I see. Sasa wewe uko upande gani?
Oh, mimi nilivyo upande wa kwamba vijana tutafute pesa. Mahusiano mazuri yanajengwa na pesa, uchumi. Ukiwa na pesa unaheshimika. Mahusiano ambayo kidogo yanakuwa yanadorora ni kwa sababu unajua sasa hivi mahitaji ya msingi ya binadamu yamekuwa ni mengi, pia na gharama za maisha zimepanda. So vijana tujikite sana kwenye kutafuta pesa, zeni mambo mengine yatakuwa sawa, uhusiano utanyoka na mambo yatakuwa sawa.
Yeah, mimi naweza kukazia hapo. Isiwe tu pesa, isiwe tu muonekano, expectation, lakini je, umeshaingia na huyo mtu kwenye mahusiano, si ndio? Msingi wenu ni upi? Sasa hivi tunakutana na ndoa ambazo wanaingia ndani ya mwaka wameachana. Ukija kufuatilia kumbe kuna watu wanataka, yaani tumeingia kwenye mahusiano mfano, mtu anataka yani mtu ukae kwenye boksi lake, in which sio kitu sahihi. Unaingia na mwenzako kwenye mahusiano, mwache aonyeshe uhalisia wake. Na wewe fanyaje? Onyesha uhalisia wako. Ile ground yenu mmekutana wapi? Wewe ulikuwa mtu gani? Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa na maisha gani? Hayo yasiwe judge. Kwamba wewe tumekutana katika level hii, sisi tutaendelea katika msingi wetu wa kufanyaje? Wa kuaminiana, wa kuwa wa kweli. Hivyo ndio mahusiano yanavyofanyaje, yanavyojengwa. Hata tukisikia hizi couple za wenzetu za kina ambazo umeziongelea hapa kaka za huko nje, sidhani kama waliibuka tu wakawa na hela, no. Kulikuwa kuna ground, walikutana katika mid ground kwamba mimi ni mkweli au mimi nina hiki, tukubaliane katika hii namna ambayo tumefanyaje, tumekutana. Kwa hiyo msingi ni ukweli. Mwache mwenzako awe free, usimbane, usimhukumu. Kama unahisi una kamalaika kako unakataka huku duniani, hakapo kwa kweli.
Okay, kwa upande wangu kama wenzangu walivyosema, I think kitu kikubwa sisi kama vijana ni kujitambua kwanza.
Yaani tukiweza kujitambua then inakuwa rahisi hata kumchagua yani mtu sahihi kwako ni yupi, kwa sababu wewe tayari unajijua kwamba okay, mimi weaknesses zangu ni hizi hapa, mimi strengths zangu ni hizi hapa, mimi labda naweza kuchangia hii, I can add certain value to the table kama alivyosema mwenzangu hapa. Labda na yule anasema okay, mimi najua niko hivi na hivi kwa sababu mimi ni mwanamke, then natakiwa labda niwe caring, ninafanya hiki na hiki. Tunasema kuhusu ndo responsibility, kwamba responsibility zako unazijua. Hivyo vyote vinawezekana kama utaweza kujitambua kwanza wewe ni nani, ukiwa na self awareness about yourself. Kwa hata kama ukishajitambua kwamba okay, mimi ni mtu wa hivi na hivi na hivi, then inakuwa rahisi hata mtu anayekuja unaona huyu hadifai, huyu pembeni, hivyo kwamba unaweza kuchagua na ukapata mtu sahihi. Yeah.
Okay, so kwa hoja yake unakubali kwamba kama unaingia kwenye mahusiano na mtu, na maana lazima kuwe kuna mabadilishano ya thamani. So kama mimi nakupatia thamani fulani, basi unawezekana labda usinipe exact thamani ambayo mimi nakupatia, lakini ukanipatia thamani nyingine ambayo mimi nahitaji, ambayo inafanya upendo wetu uendelee kunawiri na kuwepo kila siku.
Yes, absolutely. Ndio hicho hicho kwa amesema nani. Maana kumbuka ni watu wawili ambao mmekuja mmeungana. Kwa hiyo ile kitu kiendelee kuna nini, lazima kila mtu ana responsibility zake. Kuna zile ambazo ni common kwamba za mwanaume kuprovide, kuprotect, vitu kama hivyo. Mwanamke naye una responsibility zako. Kwa hiyo obvious usipofanya responsibility zako, sasa mimi na nani aje, yani how will we survive? Kwa hiyo obvious lazima kuwa kuna kitu ambacho kila mtu ana bring to the table ili iweze ikamudu.
Yeah, naweza pia nikaongezea hapo kwamba asili ya mwanamke ni ipi, asili ya mwanaume ni ipi, si ndio hivyo? Tukibaki hapo, yani shida mahusiano sasa hivi mwanaume anataka awe mwanamke wake awe kama yeye. Afu mwana yes, afu mwanaume anataka, afu mwanamke anataka mwanaume wake awe kama wewe.
Absolutely.
Hebu assume duniani tungekuwa tuna watu kama wewe, mfano watu wote hivi tungeweza kweli kuishi? Mimi nafikiri tofauti ndizo zinazotuleta pamoja. Kwamba ifikie point mahusiano yenu yawe kama pattern. Wewe kuna kitu unaweza, mwenzako hawezi, unamsaidia. Kuna vitu vingine wewe huwezi au mwenzako hawezi, wewe unafanyaje, unamsaidia. Yaani tufitiane, tuchukuliane, yani tuwe katika, tutengeneze ka kitu ambacho kamewakutanisha nyinyi katika kufanyaje, kuingiliana kwenu vile kuhusiana kwenu. Lakini kusema tunamtaka mtu exactly kwamba afanane na wewe, kwa kweli sidhani hata kama wewe unapokuwa unakaa kwenye mahusiano, kuna muda mwingine hata mwenyewe tabia zako unazichukia, hebu assume anakuja mtu mwingine ana tabia kama za kwako. Kweli utaweza kuchukuliana naye? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo nafikiri tofauti zinatuleta pamoja. Yes.
Tumeona kwamba vijana wengi tunaingia kwenye mahusiano tukiwa na matarajio makubwa, lakini mwisho wa siku matarajio hayo tunakuta ni indirect, yani matamanio yetu sisi yanakuwa ni nje ya malengo. Tunakutana na vitu ambavyo vinatuwekea challenge kuweza kufanikisha mahusiano yetu kuwa mazuri, na kingine wakati mwingine ni tunasababisha labda mmomonyoko wa maendeleo kwenye jamii, kwa sababu unajua mahusiano pia ndio yanaijenga taifa la sasa hivi, kwa sababu taifa la sasa hivi au taifa la kesho ni vijana. Sasa kama vijana tunajikita kwenye mahusiano ambayo yanatuvuruga kihisia, yanakuvuruga kimwili pia, ina maana mwisho wa siku tunapata taifa ambalo litakuwa na vijana ambao watakuwa hawako ready kwenye kufanya kazi za maendeleo, kwa sababu wako busy, wako na machungu ya mahusiano, mapenzi yamewaumiza, kwa hata hizo nguvu kazi ya taifa inapungua.
Sasa unafikiri kama tukiwa na taifa ambalo lina stress za mapenzi tu, uzalishaji nao pia unafikiri utakuwa mzuri?
Oh, kwa kweli ukizungumzia kwamba taifa likali linakumbwa na stress za mapenzi, moja kwa moja unaona kabisa hiyo inakuwa ni effect ambayo inakuwa ni direct moja kwa moja kwenye maendeleo ya nchi kwa ujumla, kwa sababu kama unajihusisha na, yani mtu anakumbwa na stress za mahusiano, ina maana ni ngumu sana kuweza kudrive kitu ambacho anatakiwa kifanye. Either for instance unazungumzia kwenye sekta ya elimu, ukiangalia kama ikitokea au tuangalie trend ya sasa hivi, mtu anakuta ana stress za mahusiano, hawezi kusoma vizuri, pia inaweza kaleteleza wakati mwingine watu inafikia hatua ya kujiua. Tunaona kule pale UDOM mtu aliweza kujitupa kwa sababu ya mpenzi wake akamchiti, si ndio hivyo? Kwa hiyo tuseme hili ni janga kubwa sana ambalo linaitafuna nchi yetu kwa sasa hivi. Vijana wengi sasa hivi mahusiano tunayapenda, lakini quality zile hatuzifikii. Yaani mahusiano yanahitaji kweli mtu ambaye anakuwa anaweza kuziachieve zile responsibilities za mmoja mmoja na kumheshimu mwenzake. Lakini kinacholengwa hapo ni nini? Ni maslahi binafsi, kwa sababu wengi tunaingia kwenye mahusiano kwa ajili ya nini? Ya maslahi tu, hamna kingine.
Ni maslahi. Sasa kwa mfano labda tukizungumzia kila mtu anaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya maslahi, na hiyo kimsingi hiyo ni kweli, kwa sababu lengo la kuwa na mahusiano ni kwamba kuna labda happiness unataka kuipata, lakini kuna kitu unataka kukiachieve. Lakini alizungumza Jack pale kwenye swala la kuzungumza, ni kwa kiasi gani tumekuwa wawazi kwamba unaingia na mtu kwenye mahusiano alafu mkakaa chini Mkakaa mezani mkakubaliana, bwana, mimi nataka hiki, nataka hiki, yani ile kuelewana, kuwa wawazi na kuwa wakweli. Lakini hapo hapo ukirifaa kwamba kwa mfano wanasema kwa mtoto wa kiume ukiwa mkweli sana kwa mtoto wa kike kumpata ni mbinde, anaweza akachomoa. Kwa hiyo inabidi umdanganye ili aweze kuamini hizo idea zako, kwa sababu ukimwambia ukweli hawezi kuingia. Kwa hiyo unakuta wengi wanaamua kudanganya, ila wachache ndio wanaweza kaingia kwenye ukweli, na wao pia unaweza kukuta wana struggle sana kumtafuta mtu wa kweli, ila wakimpata nadhani anakuwa ni mtu wa kweli kweli kweli.
Yeah, mi nafikiri swala la mawasiliano au uwazi na ukweli ni kitu cha msingi. Lakini je, wewe unataka kuwa mkweli, si ndio hivyo? Kwa mawasiliano gani? Yaani unajua kuna ukweli mwingine bwana, mtu akija kukwambia lazima ushtuke. Like, eti mimi labda nilikuwa hivi hivi, labda mfano labda mimi nilikuwa na tabia fulani au labda mimi nilishai kuwa mlevi mpaka labda nikapoteza hata fahamu siku 3. Yaani kuna ukweli mwingine unakuja yani wa kushtusha, lakini kama unaweza kukaa na mwenzako chini, bwana ukamwambia mimi maisha yangu yalikuwa hivi na hivi na hivi, lakini uelekeo wangu ni huu na huu na huu, lakini katika tabia zangu hizi hizi nataka kubadilika hivi na hivi na hivi. Nafikiri hiyo kwa mtu ambaye umempata naye anajielewa na wewe unajielewa inakuwa ni rahisi. Tofauti na mtu mwingine kama ambavyo ulivyosema kwamba lazima mtu ujitambue kwanza wewe nani, una thamani gani, ni sauti gani ndani yako unaisikia ambayo inakuwakilisha wewe. Maana tuna sauti nyingi za jamii ndani yetu. Sometimes unaona ni kama mimi sifai, sifiti kuwa na mtu huyu, mtu huyu ni wa watu hawa, watu hawa ni watu. Yaani hiyo sauti ya ndani inakuwakilisha wewe kama wewe au ndo namna tofauti.
Hiyo ni hatari. Kwa hiyo labda Jack unasemaje?
Okay, kwa upande wangu I think sehemu kubwa ambayo mahusiano, I mean the problem ambapo ni kubwa ni kwenye mawasiliano, kwenye communication.
Mm.
Yani that's a big, tukiweza kuachieve pale kwenye mawasiliano kwamba mkawa uwazi, hata baadaye, sio lazima iwe mwanzoni, hata katikati huko kwamba bwana, mimi kuna kitu fulani kitu fulani anaona kama hakiendi vizuri. Yani there's those wanaita hard conversations, zile tunaziepuka sana.
Mm. Tunaziepuka sana.
Alafu hizo ndo zikiwa bulk, zikiwa zinaendelea kuongezeka ndo unakuta mnaanza ku grow apart.
Mm.
Ndo ile jamani, mbona kama sasa hivi simuelewi, ndo mnasikia ile swala kwa sababu mmeshaanza ku grow apart.
Mm.
Kuna vitu ambavyo hamvizungumzi ambavyo vingeweka karibu, hata kama vinaumiza, kama ulivyosema, kuna vitu ambavyo vya kushtuka like okay, kumbe ulikuwa hivi, lakini though baadaye kama kweli anakupenda obviously ndo upande wako, yani lazima aende nao sawa sawa. Kwa na I think kwenye mahusiano, yani kitu kikubwa sana ukiweza kumaster communication, iwe ni hard conversation au ni nani ya kawaida, yani ukiwa ile mko wawazi inakuwa ni rahisi. Na kama ulivyosema kakaangu hapo Gerald kwamba kuna ile unaingia, yani utabidi udanganye ili uweze kumpata mtu.
Mm. Mm.
Okay, yani hichi kina affect sana, nisiwe muongo, kwa sababu ndio hivyo, kila mtu anakuja matarajio yake, umeona, especially kwa sisi wadada, labda mkaka amekuja, umemwelewa, umemkubali, una expectations za ndoa, kumbe mwenzio ana pass by tu pale, umeona, anapita tu.
Mm.
Kwa hiyo lazima udanganye, kwa sababu unajua kabisa hiyo expectation sio nzuri.
Mm.
Ndio hicho nasema dadangu hapa, kuna expectations mbaya na nzuri. Wewe mkaka unajua kabisa mimi pale nataka tu bwana ni pass by tu, kwamba napita zangu naenda mbele, umeona. Lakini ukiwa mwazi, mimi ndio ninachosema kila siku jamani, tuweni wawazi. Hata kama wewe unapita pale mwambie, maana mwenzio kumbuka ana invest manani zake hapo, yani ana invest feelings zake. Kwa nini usimwambie mapema kwamba ajijue kwamba bwana aliniambia, lakini bwana alikuwa anapita, sijui naelewa, kuliko mtu mnaingia naye mdada wa watu nasemea nani kwa sababu ndo mko hivyo kaka ingi wadada, mtu kazama ndo kajimaliza, alafu unakuta kumbe mkaka alikuwa, mnakuta sasa watu mnaumiza, ndio hiyo mnakuta mnalogwa mtu kwa sababu ya maumivu, kwamba amechoka, kwamba ile nani, so mambo kama hayo.
Mm. Mhm. Kwa hiyo Jack, sasa kwa mfano unasema kuna ile wanasema, unajua kuna msemo mmoja unasema gusa achia nenda kwa mwingine. Kwa hiyo kwa mfano akija akakwambia bwana, mimi nataka kugusa niachie niende kwa mwingine.
Yaani hiyo inanipa mimi uwazi mzuri kwamba najua naingia, yani naingia kwenye which situation.
Uh-huh.
Yani unanipa kwamba ile kwamba okay, nikiingia na mimi niwe natoka, yani sio kuweka feelings zangu hapo.
Yes, yes, yes. Eh,
Au ndio hicho ninachokisema, wewe umekuja kwa sababu nataka tu kwamba upite.
Alafu kuna mwingine ana intentions za kweli na huyo mdada, umeona?
Mm.
Yule mdada anakuchagua wewe ambaye ulikuwa unapita akamdichi huyu mwingine.
Mm.
Sasa uone kama unampotezea mwenzio.
Okay, kwa changamoto kwamba ni purpose, yani tunaingia sasa lengo la kuanzisha ya mahusiano, lazima kwanza tuweze kufahamu wote kwa pamoja. Je, malengo yako ni ya muda mfupi au ni ya muda mrefu? Ina maana kama unajicommit, maana yake unajicommit, unajua unaingia kwenye kitu cha namna gani. Kwa
Yes, inakuwa rahisi hata kwa yule mwenzio kwamba anajua sasa wewe kwa sababu wa muda mfupi, akija mwingine wa muda mrefu inakuwa sio mbaya, maana unakuta mwenzio anajikita, kumbe wewe ni for the short time, alafu anamwacha yule ambaye wa muda mrefu. Yeah.
Yeah, mi nafikiri umeongea vyema, lakini je, mahusiano yaani tunavyokuwa tunaingia kwenye mahusiano, unaingia na mtu wa kufanana naye au wewe na wewe tu unakuwa unafanyaje? Unakuwa una upweke wako, expectations zako. Maana unajua mara nyingi tunavyokuwa tunaingia kwenye mahusiano bado unakuja kugundua, ah, sasa mbona huyu mtu hata siendani naye? Sasa ni hapa nilikuwa nafanya nini? Lakini ile ground, yani kama ulivyosema kwamba hatuongee, yani sisi tunaogopa ile hivi nikimuuliza napokea shilingi ngapi atanionaje? Au labda nikimuuliza labda anataka ndoa atanionaje? Tuna ile sisi wanawake kwa sasa hivi tumeshaogopa kwamba ile mtu ukiuliza ndoa unaonekana unatamani nini ya ndoa, tunaogopa hata kuuliza. Tunakaa tu kimya. Itakuwa tu labda nani, yani hivyo unakuwa ni wewe mwenyewe unakuwa fanyaje, unakuwa hujielewi. Lakini nenda tafuta lugha, yani shida ni kwamba hatuna lugha sahihi, hatuna mawasiliano yale sahihi ya kuwasilisha zile nini hisia zetu. Yaani tunaamka tu asubuhi unaanza kununa, nini shida? Ah, wewe tunaona umekaa muda mrefu miaka 5 unioi. Ah, umewahi kumuuliza kama anataka kukuoa? Nenda kaa naye chini. Kuna zile mawasiliano mnakaa chini unaongea, bwana mimi matarajio yangu ni haya kwenye umri huu na huu na huu. Si ndio hivyo? Lakini kama tunakuwa tuna hofu, tunaoga, tuna pressure za jamii, ni kwamba ukiuliza kitu fulani wewe unaonekana unapenda kitu fulani sana. Usiulize. Haipaswi kuuliza. Kwanza mwanaume anajua mtu gani anayemuoa. Kwa sasa jamani tufanyaje tena dada yangu, mimi niambie. Kwamba mwanaume anayekuoa si lazima jamani mkae chini muongee kwamba bwana mimi si tukifika miaka fulani au tukifika malengo fulani tutafanyaje, tutaoana. Lakini wewe tu unaona kwa umetulia huko unaambiwa tu usiulize. Mimi kwa kweli nitauliza.
Ni sahihi kweli umezungumzia kwamba matamanio ya mtu akiingia kwenye mahusiano wawe na conversation au mawasiliano ambayo yanakuwa ni ya wazi. Inamaanisha kwamba kuwepo na ukweli na uwazi katika mahusiano. Na ni kweli siku zote familia, unajua tukizungumzia familia ni ile level ya mwisho kabisa ya katika mahusiano ya binadamu.
Mm.
Ina maana wataoa wanaanzia level ya chini kidogo, watu wanaanza kuhusiana, wanapendana, mwisho wa siku wanaanza kujenga msingi ulio bora, mwisho wa siku kuifikia ndoa mpaka familia.
Mm.
Lakini hapo katikati sasa vijana wengi tunapitia changamoto nyingi mpaka kufikia kwamba amefikia level ya kwamba nimemsoma mwenzangu, amenisoma mimi, sasa hivi ni muda wa kwamba nikamtambulisha nyumbani, tufikie level ya kuwa kwenye ndoa, zeni tujenge familia.
Mm.
Kuna changamoto nyingi wanapitia. Na wengi ni kama mlivyozungumza ni kwamba ni kushindwa kuelewana katika mawasiliano. Yaani mawasiliano ndio changamoto kubwa, kwa sababu mwenzako labda unakuta ana shida, una uwezo wa kuisolve, lakini kutokana na kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa hawako willingness, yani kwamba ameishi naye muda mrefu, ameshaanza kumchoka, anaona kabisa kwamba huyu mbona kama hanifai. Kwa sababu unavyokaa na mtu ndio unavyomsoma tabia. Ukiwa na mtu mbali anakuwa ni mwema, sio? Lakini ukikaa naye kwa muda mfupi ukamsoma vizuri, utaweza kujua tabia yake kwamba huyu labda ni mvivu, hataki kupika, anapenda sana tununue vyakula, anapenda maisha luxury.
Mm. Mm. Mm.
Na wakati unaona wewe level yako inakuwa bado.
Mm.
Unamwambia pika, anakuambia tukanunue chakula labda KFC. Wadada wengi wanapenda sana vyakula vya KFC, lakini mwisho wa siku experience unaona anapenda sana vyakula ambavyo ni luxury, hataki kupika.
Mm. Ndio experience ulionayo? Eh.
Hasa dada, ukiangalia research kubwa dada wanao waliopo chuo wengi sana wanakumbwa na hiyo changamoto, wanapenda sana vyakula ambavyo hataki kupika wao.
Mm. Mhm.
Anakwambia mimi nimekulia kwenye familia ambayo in nature ni kwamba sisi hatupiki, tunanunua vyakula ambavyo tayari vimesha be qualified kwamba ni chakula ambacho hakipikiki, ni kwamba labda kinachemshwa tu hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kuweza kupata kwenye level ambayo tutaweza kusema kwamba sasa hivi tupo kwenye level ya kupata ndoa na kuaminiwa, mwishowe kuwa na familia iliyo bora na kujenga maendeleo ya jamii yetu sisi kwa ujumla.
Eh.
Sawa, umeongea vizuri sana. Mimi nina swali kwako. Kwa hiyo tufanye nini? Yaani kama tutakuwa tunaingia na watu afu tunaona tabia zao tunaondoka, utakaa na wangapi? Kwa nini kupitia mawasiliano yenu ya uwazi na ukweli, ile mid ground ambayo mmeitengeneza ukamuita mwenzako chini? Shida ni kwamba hatuna, kama ambavyo narudia tena, hatuna maneno sahihi ya kuambia wenzao. Yaani sisi tunaongea tu kwa sababu sio tunataka kujenga kurekebisha. Tunaongea zile hisia zetu kwa sababu zinatukera. Kwa nini usimuite pembeni ukamwambia bwana, Hivi vyakula sio hivi na hivi, kwani usijifunze kupika kwa upendo? Wewe tunakuwa na utakuwa unajua kupika muda huu au na wewe ndo utakuwa mnafanya nini? Lakini sifikiri kama hii changamoto ya kuwa kila siku mahusiano yanavunjika, kila siku ndoa zinavunjika, sio solution. Mimi sidhani kama ni solution. Shida ni kwamba watu, kwani tusiitane chini tukakaa chini, bwana wewe moja mbili tatu. Shida watu hawataki kusikia ukweli. Yaani mtu anaona, mimi ukiniambia ukweli hapana. Sitaki kabisa kusikia mimi ukweli. Lakini ndo maisha yako, ndo uhalisia wako. Kwa nini usimuite chini ukamwambia bwana moja mbili tatu, inatakiwa ikae hivi, uhalisia ni huu. Shida ni kwamba tuna miwani zetu kwenye vichwa vyetu ambazo tunaona maisha yalivyo tofauti na uhalisia.
Okay, mi naomba niongezee hapo unavyosema. Kama alivyosema mwenzangu hapa, sasa kakaangu utanani watu wangapi? Kwa sababu kila unaenda kukutana naye na yeye ana mapungufu yake. So ni wewe kuchagua ni mapungufu gani unaweza kuyavumilia. Maana kila mtu ana mapungufu yake. Kwa kama ulivyosema, kwa mfano kama tuchukulie mfano uliochukua kwamba labda ni mdada ambaye yeye kupika ni kitu ambacho ni hakipendi, si ndio? Sawa, lakini vitu vingine umemwelewa, unamkubali, unampenda. Umejaribu kuzungumza naye bwana kwamba mimi bana ya masuala ya KFC naomba kidogo tupunguze, jua kupika, fanya hivi. Na kama ni mdada ni muelewa, atakuelewa naye ataanza kujifunza kupika, si ndio? Au if it is really hard then tafuteni mfanyakazi. Mbona things there can be solved, si ndio jamani? Yani kuliko kusema tu kwamba kwa sababu tu hajui kupika unamwacha unaenda kwa mwingine, sasa utaenda kwa wangapi? So I think appropriate ni kwamba kama kweli unampenda, labda ndio hilo ndio pungufu lake yeye, mimi ndio tumesemea mfano kwa ulichosema wewe, labda hiyo ndio pungufu yake, then try to solve, uvumiliane naye ndo uliyempata, maana ukienda kwa mwingine naye atakuwa na changamoto yake nyingine.
Kwa nini mvumilie?
Yeah.
Si bora mfundishe kupika.
Yes, absolutely. Yani solutions ziko nyingi. Yani ni wewe kama kweli kuliko kusema eti una dampu unaenda kwa mwingine. Solutions ziko kibao kama hivyo, kuna kumsaidia kupika, labda ndo mfanyakazi au yani there is a lot. Yes.
Lakini aina ya mahusiano tunayozungumzia hapa, nafikiri tunayozungumzia sidhani kama ni halali kimaadili, yanakubalika kwenye jamii zetu, haya ambayo tunayazungumzia, kwa mfano mahusiano ambayo hayako rasmi kwa wazazi, au ndio njia yenyewe ya kuelekea kwenye mahusiano hayo rasmi.
Kiukweli kusema kuzuia mahusiano yasiyo rasmi ni vigumu. Kwa hiyo sasa hivi kali na sasa hivi kusema kuzuia hayo mahusiano ambayo yapo sasa hivi kwa vijana, lazima tu anzie huko kwamba lazima anze ya wizi kidogo, lakini kama ni watu ambao wenye future wanaelewana, itakuwa mahusiano ambayo ni bora.
Kwa nini tusiyazuie?
Hayazuiliki. Kwa sababu ni tayari yanazidi kuwa updated, yani ni kama vision ambayo inakuwa simu, wanazidi ku upgrade.
Hayazuiliki. Kwa hiyo ni kama biashara, zipo biashara ambazo ni rasmi, ziko ambazo hazijarasimishwa, kuna elimu rasmi, na kuna informal. Kwa hiyo haya pia haiwezi kuepukika.
Yeah. Kwa sekta ya mahusiano hayaepukiki, na kwa sababu ndo njia pekee ambayo vijana sasa hivi wanatumia kuweza kufikia kwenye hayo malengo yao.
Yeah, mi nafikiri kwa upande mwingine anaweza kaepukika na pia siwezi, inategemea na nyie msingi wenu upoje, si ndio hivyo? Nyie mmeanza nini, mnafika wapi na mnataka kufika wapi? Lakini kusema unajua kuna vijana wengine unaweza kumwambia eti wewe epuka hicho, hawezi kukuelewa. Kila mtu ana jinsi yake ya kutafakari mambo. Yaani kila mtu ana namna yake, ana sehemu yake, ana jinsi yake kujihisi nini salama. Kuna wengine wanashinda kanisani, anajisikia salama. Kuna mwingine anashinda ofisini siku nzima anajisikia salama. Kuna mwingine anashinda nyumbani anafanyaje? Anajisikia salama. Kwa hiyo ni namna tu ya mtu. Sasa haya yote huwezi kuyatambua kama hamkai chini, hamuongei, hamui na conversation ambayo ni nini, ni sahihi, hamui na conversation ambayo ni ya ukweli na uwazi. Bwana this is black, this nini, hii hapa ni white. Lakini pia kitu kingine mimi ninachokiamini, upendo. Upendo ni namna ya kuboresha maisha ya mtu mwingine. Shida sisi tunaingia kwenye mahusiano. Yaani wewe upendwe, afu wewe tu unakaa hivi nyuma. Anipendi, hanijali, nitumie SMS, sijui afanye, wewe umefanya nini kwa muda wote huo? Yaani leo ukijiuliza haya mahusiano yako ya miaka 5 miezi mingapi, umechangia nini kwenye hayo mahusiano? Unabaki unashangaa kama nanili. Lakini je, mchango uko wapi wa wewe kuingia kwenye hayo mahusiano? Unachangia nini kuboresha maisha ya mtu mwingine? Maana ndivyo ambavyo upendo ulivyo. Unaboresha maisha yangu, unaboresha maisha yako. Si ndio hivyo jamani? Yes.
Discussion hii inakuwa ni ndefu sana, lakini ni mambo yapi ya msingi ambayo unapaswa kuyazingatia ama unaweza kuyazingatia sasa hivi kwa level yako unapotaka sasa kuanza kumwaza ama unapotaka sasa kuplan mahusiano ambayo utayaingia, mambo gani ambayo unaweza kuyazingatia?
Oh, mimi kama kijana sasa hivi lazima niwe na vitu vya kuzingatia kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Matamanio ya vijana wengi wa kiume ni kwamba tunapenda sana Pata mwanamke ambaye ana sifa zilizokamilika, mwanamke ambaye anaweza akanishauri mimi pale ninapokwama, ana uwezo wa kunisaidia kwa njia nyingi, sio tu kifedha, mawazo, akanipa support, nikaweza kufanikisha ambacho kinakuwa kipo mezani. Vitu vingine labda tu ni kwamba tunaangalia vijana ni kwamba mwanamke mtiifu ambaye mwenye adabu, heshima, mwenye upendo, mtu ambaye anajali, ana uwezo wa ku save interest za mwake. Tukizungumzia kwamba matamanio kuelekea katika mahusiano yasiwe kizuizi cha sisi kutengeneza mahusiano yaliyo bora. Labda tu ningependa kumaliza kwa kusema kwamba yani sio kila mtu anayekwambia anakupenda anakupenda kwa moyo wa dhati. Kuna wengine anasema anakupenda lakini anakuwa analenga nini? Faida ambayo anajua yeye itamsaidia. Yani ni kama tu ambavyo tunavyoona kwenye issue ya uhusiano wa kimataifa, nchi na nchi, kama tunavyozungumzia sio za realism kwamba tuna struggle for power, struggle for interest, no one loves you. Kwa hiyo international area is like a war of peace means. So ni hivyo tu.
Mi nafikiri kitu ambacho naweza kukiangalia kwenye mahusiano, nafikiri kwanza ni mimi kwanza, yani kwamba mimi nahusianaje na mimi, afu mimi naendaje kuhusiana na yule mtu naenda kuhusiana naye. Kama nitajali mimi kuhusiana na mtu mwingine afu mimi sihusiani na mimi vizuri, obvious haya mahusiano lazima yatakuwa na changamoto. Hata kama kuna pointi nyingine naona ni sawa, kuna namuona kabisa yupo sahihi, lakini kama mimi ndani yangu sijioni katika kujithamini, kujikubali, kujipenda na kujielewa kwamba mimi ni nani, hata kama ikitokea leo huyu mtu kwenye maisha yangu hayupo kwenye maisha yangu, kama nitabaki kusimama vile vile, basi sidhani kama kutakuwa kuna msingi mzuri wa mahusiano. Kwa hiyo nianze na mimi kwanza, nijitambue, nijielewe, nijue nafasi yangu ni ipi kwenye mahusiano, nafasi yangu ni ipi kwenye jamii, nafasi yangu ni ipi hata kwangu mimi mwenyewe. Ili ikitokea mambo tusiishie kujiua, tusiishie kujinyonga. Nafikiri haya ni mambo ambayo watu wananani kwamba una expect upendwe afu wewe mwenyewe ufanyaje ujipendi. Kwa hiyo inavyotokea yule mtu hajakupenda, option unaofikiria ni kwamba mimi sina thamani kwenye hii dunia, lakini kama tukianza na sisi wenyewe kwanza kwamba tuna thamani gani, alafu tukaweza kuwapa watu wengine thamani na watu wengine wakatupa thamani sisi, kwa sababu mimi sidhani kama unaweza ukapata nyongeza wakati hujanunua kitu. Lazima ununue, simaanishi kununua upendo. Yaani lazima uwe ujipe kwanza upendo, afu ndio uweze kuwapa watu wengine upendo. Kwa hiyo vijana waanze kwanza na wao wenyewe, alafu ndo hata ikija mtu mwingine unakuwa una uwezo wa kuchangamana naye. Maana sifikiri kama hili jambo la kuwa na mtu sahihi, yes ni pointi nzuri, lakini hili jambo la kuwa mtu sahihi limekuja baada ya watu kuvurugika, watu wamekuwa waovu. Sasa tunaweza kusema katika watu wote labda tutafute mtu sahihi, lakini sidhani kama watu tungekuwa tuna perception ya kujielewa, tuna upendo ndani yetu, ingekuwa hamna masuala ya mtu sahihi. Wewe unaamka tu asubuhi bana, mimi nimeamua kumpenda yule mtu pale, unaingia naye. Lakini sasa hivi kwa sababu dunia imechafuka sana, inashauriwa kwanza uangalie ni mtu sahihi, yani mtu anajielewa, anajua nini upendo, anajua nini utu, au ndio yule mtu ambaye ndo yeye anaendekeza sana uovu, uasi. Sema inakuwa sio kitu kizuri.
Aisee, mi nadhani dadangu umemaliza. Like kila kitu nilichokuwa nataka kusema naona umekidani vizuri kabisa. Kuna changamoto kubwa sana ya sisi vijana kwenye swala la self love. Ndio nilichokuwa nazungumzia dadangu hapa. Yaani tunaingia kwenye mahusiano, wewe mwenyewe kwanza ndo kama alivyosema ujipendi, ujitathmini vizuri, yani huoni thamani yako. Kwa hiyo unataka yule mwenzio ndo akuonyeshe ile thamani. Asipokuonyesha ndo vita inapoanza. Kwa hiyo self love is very important kwamba wewe kama wewe kwanza unajionaje? What is your perspective about you? Then kuna swala la kujitambua. Kama nilivyosema mara ya kwanza, kujitambua is very important. Ukijua kwamba okay, mimi niko hivi na hivi na hivi, value zangu ni hizi, belief system zangu ni hizi. Then hata mtu anayekuja unajua kabisa mtu anayekuja natamani awe hivi na hivi na hivi kwa sababu ya nani zako, ili muweze mkaendana vizuri. Kwa hiyo kujitambua ni kitu kingine, lakini cha mwisho ni communication. Tumezungumzia sana kuhusu masuala ya mawasiliano, communication, ambacho ndo kina lack in a lot of relationships. Kwa hiyo nadhani tukiweza kuvicover hivyo, at least tunakuwa katika percent kubwa ya kuweza kufanikisha hayo mahusiano. Yeah.
Ya, niwashukuru sana. Tumezungumzia vitu vingi sana kwenye kipindi cha leo juu ya matarajio ya vijana au matarajio ya watu kwenye mahusiano. Tumezungumzia vitu kama kuwa na Tabia ya kuzungumza kwa uwazi na kwa ukweli. Lakini kabla ya kufanya hivyo ama kabla ya kuamua kuanzisha sekeseke la mahusiano na mtu yoyote, ni lazima kwanza uwe umejitambua mwenyewe ili uweze kuvutia watu ambao ni sahihi kwako na kukwepa wale ambao wanaweza kuletea ama kusababishia hatari kama masuala ya ukatili na mengineyo ambayo sio mazuri. Lakini haya yote yanapaswa kufanyika katika kipindi cha urafiki kabla ya mahusiano ambayo ni rasmi. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba haya yote, kujitambua ama mawasiliano, kujua expectations za kila mmoja au matarajio ya kila mmoja kwenye mahusiano, yanapaswa kufanyika tu pale ama katika kipindi ambacho tunataka kujuana cha urafiki na sio kipindi cha kuanzisha mahusiano, kwa sababu mahusiano rasmi sasa tutazungumzia labda kipindi ambacho tayari imeshaingia kwenye ndoa. Ila kabla hujaingia kwenye ndoa, ina maana angalau tuweze kuyafanya haya vijana, ili tuweze kuwa na mahusiano yenye afya na endelevu zaidi. Usiache kutufuatilia kila wiki tunakufikia hapa, na niwashukuru sana kwa kututembelea, na tutazidi kuwaalika tukiwa na mada tofauti tofauti juu ya vijana. Tunazo mada mbalimbali za malezi, mahusiano kama leo, uchumi, biashara, uongozi, taaluma na nyinginezo nyingi ambazo zinagusa sekta mbalimbali ambazo zinaathiri maisha yetu sasa hivi, lakini na ya kizazi kijacho. Shukrani sana.